J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, ikiwa leo ni Disemba 8, 2023. Karibu sana kwenye zile taarifa ambazo kwenye michezo zina trend, tunakusogezea hapa kupitia rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Leo majira ya saa 1 kamili za usiku, Dar es Salaam Young Africans atarusha karata yake ya tatu kwenye mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Medeama. Mchezo wa muhimu sana kwa Yanga kutokana na michezo miwili ya nyuma kutofanya vizuri sana. Mchezo wa kwanza dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad alipoteza kwa bao 3-0. Mchezo wa pili dhidi ya Ahly nyumbani, Dar es Salaam Young Africans alilazimishwa sare. Hivyo basi mpaka sasa ameambulia pointi moja katika michezo miwili ambayo amecheza. Leo mchezo wa tatu, mchezo ambao utakuwa na taswira kubwa sana, mchezo ambao utaleta matumaini na kufufua ndoto za Dar es Salaam Young Africans kwenye klabu bingwa Afrika msimu wa mwaka 2023-24. Sasa nataka ufahamu rekodi za Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Medeama kimchezo kabla pale kufika majira ya saa 1 kamili za usiku. Yanga ameamua kwamba kuanzia leo saa 1 usiku dhidi ya Medeama kila dakika ni fainali kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huo utaopigwa uwanja wa Baba Yara jijini Kumasi, mji ambao unakadiriwa kuwa na watu milioni 3 kwa mujibu ya sensa ya mwaka 2020 ya nchini humo. Habari njema kwa Yanga ni kutua kwa star wao Stephane Aziz Ki ambaye mara baada ya mchezo wa Ahly alitimka nchini kwa ruhusa maalum na karejea kwa matatizo ya kifamilia, na juzi alirudi katika kikosi na kaanza mazoezi na wenzake kuonekana yuko sawa sawa. Sasa karata ya Gamondi jana aliongea na waandishi wa habari na kupitia vyanzo mbalimbali vya habari tunaona hata kwenye peji ya Dar es Salaam Young Africans alisema kama benchi la ufundi tayari limejiandaa vya kutosha, mazoezi tayari, kila mbinu zimefanyika, kazi ni kuachia tu wachezaji kwa kile ambacho wao wataenda kukiona uwanjani fasaha kukifanya. Sasa rekodi ziko hivi. Tunafahamu mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanaona Medeama kama ni kibonde hivi, kutokana na kwenye kundi tangu mwanzo ambapo linapangwa wakasema pointi 3 zetu tunazichukua kwa Medeama nje ndani. Lakini kwa upande wa klabu wao kama Yanga wanafahamu kwamba malengo hayo si rahisi sana kutimia kutokana na Medeama sio timu rahisi ikiwa nyumbani. Rekodi zinaonyesha kwenye mechi zao tatu za nyuma ya ligi ya mabingwa wameshinda zote, dhidi ya Remo Stars bao 1-0, dhidi ya Horoya AC wameshinda bao 3-1, dhidi ya CR Belouizdad wameshinda bao 2-1. Yanga pia itakumbuka kwamba mara ya mwisho ilipokutana na Medeama nchini humo ilikuwa ni mwaka 2016 Julai 26 kwenye mchezo wa makundi wa marudiano kombe la shirikisho Afrika. Hatua kama hii walikubali kichapo cha bao 3-1, ambapo mapema walitangulia kulazimishwa sare ya bao 1-1 hapa nchini. Msimu huu Medeama ina kitu cha hatari ambacho lazima Yanga ijipange nacho, kwani katika mechi zao mbili za makundi wakiwa na mabadiliko manne kutoka kikosi kilichoanza dhidi ya Ahly wakipoteza bao 3-0 na kile ambacho kilichokuja kushinda dhidi ya Belouizdad nyumbani. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana. Yanga inatakiwa kuwa makini sana na mshambuliaji anaitwa Jonathan Sowah ambaye alikosekana kwenye michezo iliyopita, taarifa zikisema kwamba huyu jamaa anajua kushinda kwa staili zote. Sowah alikosekana kwenye mechi za nyumbani dhidi ya CR Belouizdad na kufikisha kadi 3 za njano baada ya kupata kadi 3 kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Al Ahly. Mabingwa hao wa Tanzania akili yao kwenye mchezo huo ni moja tu, kusaka ushindi wao wa kwanza kwenye hatua hii. Ikumbuka kwamba alishapoteza mechi dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria kisha kulazimishwa sare ya nyumbani dhidi ya Al Ahly ya pale Misri. Ushindi huo wa Yanga leo kama utapatikana utarudishia afya kufufua matumaini ya kwenda kusaka nafasi ya kucheza hatua ya robo fainali. Na tunafahamu Yanga ilitoa mapema siku 3 nyuma kabla ya mchezo wa leo na walifanya mazoezi, kila kitu kinaonekana kupitia peji yao. Leo kazi ni kwao tu kubaki na alama 3 ambazo watarudi nazo hapa nyumbani. Lakini rekodi nyingine inaonyesha safu ya ulinzi. Sio ukuta wa Yanga tu, hata Medeama una rekodi sawa sawa, ambapo katika mechi mbili zilizopita kila timu imeruhusu mabao 4, hatua ambayo zinahitaji kujipanga sawa sawa. Kwa hiyo hapo tunaona kuna uwiano mkubwa sana kati ya Dar es Salaam Young Africans, rekodi ambazo wako nazo, lakini Medeama pia kuna uwiano mkubwa sana na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kitu ambacho Medeama anacho, alishai kumfunga Dar es Salaam Young Africans nyumbani kwake. Leo vipi?
Ataweza kumfunga tena Dar es Salaam Young Africans? Tumeona wakati akiwa Benjamin Mkapa alilazimishwa sare, leo iko vipi? Basi maoni yote utaniachia hapo chini, lakini majira ya saa 1 kamili za usiku tutakuonyesha mubashara kile ambacho kinaendelea, reactions za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo kuna ofa bab kubwa ambayo sasa hivi inatangazwa kwa wadada ambao wanapenda kupendeza. Saluni ya Mikwambe Kigamboni, uko feri pale, uko Kibada, unaweza kufika kirahisi kabisa, unapanda gari za Mkuranga au gari za Tuangoma, unashuka kituo kinaitwa Mikwambe Maliasili, mkono wa kushoto bango kubwa kabisa linajieleza ni J&R Mtita Unisex Saloon. Huduma zetu ni bei nafuu sana. Tuna bodrei nywele kwa shilingi 3000, tunaosha na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Usiogope vioo, tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kuona huduma ambazo zinatolewa, mazingira ya saluni zetu ambavyo zilivyo, wahudumu wetu ambao wanazingatia ubora katika taaluma zao za masuala ya urembo. Mbali na hapo pia utaona wateja wetu vile ambavyo wanapendeza. Weka oda yako kama una sherehe, una harusi, kila kitu kitakuwa sawa. Instagram page yetu ni @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Furaha yetu ni kukuona mteja wetu ukipendeza. Karibu tukuhudumie. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.